Bwana,
Ah, sauti inatoka leo saa, au sio?
kwa nini?
Naona yani.
Ah,
Yaani umekuja umejipanga yani.
Tumesema tuanze.
Leo una energy. Ah, sawa. Unafurahi?
Unanifurahisha.
Ah, sawa, haina shida.
Vipi bwana mwenyekiti?
Safi.
Hongera kwa ushindi, lakini tunaweza kusema kama ni pole kwa maana ya kushindwa sasa timu kufuzu kuelekea robo finali mkifanikiwa kupata alama 8 baada ya Rabat kupata sare kule na kupata 9.
Ya, asante kwa hongera yako, asante pia kwa pole ambayo umetupatia. Tumetoa jasho letu lote siku ya leo kwenye kundi ambalo lilionekana ni kundi la kifo, kundi ambalo tusingeweza kufanya lolote, kundi ambalo hakuna wakati linapangwa angeweza kutabiri kwamba Young Africans wangefika katika hatua hii ambayo tumefika siku ya leo. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumekusanya alama 8 kwenye kundi hilo, lakini haijakuwa bahati, tumeshindwa kupata pointi za kutosha kwenda hatua ya robo finali. Kwa hiyo tumemshukuru Mwenyezi Mungu kwa leo, na niwapongeze sana wachezaji wetu, wamejituma sana, wamejitoa sana leo, wamefanya kile ambacho tuliwaagiza wanayanga wakifanye. Wamefunga magoli mengi, magoli 3 siku ya leo, lakini magoli hayo hayakutosha kwa sababu mechi nyingine imemalizika bila bila. Kwa hiyo tumshukuru Mwenyezi Mungu, sasa mipango inahamia kwenye mashindano mengine.
Ali, nimeona baada ya mchezo kumalizika mashabiki hata hapa sasa hivi kuwasikiliza wanapiga makofi, ni kama wanakubaliana au wanalizishwa na kile ambacho mlikifanya. Hii inasababishwa na ile kauli ambayo wakati kundi limetoka watu wakasema mmepangwa kwenye umoja wa Waarabu, kwamba shughuli yenu ishaishia hapo, watu wakasema maneno mengi.
Umoja wa Arabu,
Lakini kile ambacho kimekuja kutokea ni kama mmewa surprise watu kiwango bora hata katika mchezo huu ambao tumeona.
Yeah, ndio maana wanasema wanayanga wote leo ukitazama tumekuwa disappointed kidogo kwa sababu hatuja qualify, lakini performance ya timu kutoka makundi yameanza mpaka mechi ya mwisho leo tumeridhishwa nayo. Timu imepambana sana, hata mechi ya leo umeona players wametoa 100% ya ubora wao, uwezo wao kuweza kutogea furaha, lakini ilikuwa haipo kwenye mamlaka yetu kwa sababu kulikuwa na mechi nyingine ambayo tulikuwa tunaisubiria. Kwa hiyo hii performance ambayo tumeitengeneza kwenye Champions League hatua ya makundi msimu huu, kwenye kundi hili tumeweza kuvuna pointi 8. Maana yake tunajiona kabisa tuna nafasi ya kufanya vizuri kwenye mashindano yanayokuja huko mbele. Ndio maana kila mtu leo hapa anaondoka akiwa na furaha, anawapongeza wachezaji waliopambana, akiamini kwamba kwa jasho lilovuja leo, kwa performance ya Yanga kwenye kundi hili, tukirudi katika mashindano mengine tunaweza tukafanya vizuri zaidi inshallah.
Bila shaka kuna jambo ambalo mmelichukua kama funzo kwa msimu huu, ni lipi hilo?
Hii michuano Sheikh, nikwambie ndugu yangu, ukisha kuwa hauna mamlaka ya kuamua mchezo kama hii ya leo, yani tunapata chuma tatu lakini bado inabidi tusubiri mechi nyingine. Hiyo situation ni ngumu. Yaani unapata chuma tatu alafu unashangilia, unarudi kukaa, unaendelea na dua kusubiri mechi nyingine. Hiyo situation ni ngumu sana, lakini tumejifunza next time tusiwe katika hiyo situation ya kusubiri mechi nyingine baada ya sisi kuamua jambo letu. Maana yake next season inshallah tutakwenda kupiga hesabu zetu vizuri isitokee. Hii hali inaumiza wewe Jeni Kishai, hujui tu. Hii hali unamweka mtu chuma tatu alafu unakaa chini unaendelea kuomba dua. Hii hali inaumiza sana. So ambie mtu. Unaleta kauli za kipuuzi, unamwona huyu Zuberi sasa. Mimi niwaambie tu, hii hali ambayo tumeipitia leo, unaweka chuma tatu alafu unaambiwa bado mechi nyingine unatakiwa upate goli moja. Yaani ni kama leo ilikuwa tuna uwezo baada ya Depu kumaliza chuma tatu hapa tungempandisha ndege Depu tena aende Cairo. Ashuke pale akawashone na FAR Rabat. Lakini sasa imeshindikana, wameamua Umoja wa Arabu, unajua Umoja wa Arabu wameamua jambo lao la Kiarabu. Alhamdulillah, sisi tutaendelea na ya kwetu huku. Na wote ambao mmefurahi leo, uzuri ni kwamba Waarabu hao wanaondoka, tunabaki wenyewe Waswahili wenzetu, si ndio? Ambao mmefurahi wote leo, tambueni kwamba Waarabu wanafanyaje? Wanaondoka. Zile ambazo zinaitwa hasira tumeziweka kwenye kifua chetu zitakuja kumshukia mtu hapa kwenye ligi. Ndio maana hatuna wasiwasi. Leo si mmefurahia, mmeungana Waarabu, lakini kesho pakipambazuka Waarabu wanaondoka, maisha yanaendelea. Tutabaki Waswahili wenzetu humu ndani, tutaelezana kilichowafanya leo mtoe meno ni kitu gani. Ni swala la muda tu.
Kama kikombe nataka mkibakishe kwa ajili ya tarehe 1.
Yani tutaelezana leo ni kwa nini watu wamekenua leo. Kuna siku itafika tutaulizana ya maswali. Sababu leo si mmekuwa Waarabu wote mmefurahia. Waarabu wanasafiri kesho, wale wengine maisha yaendelea kesho. Tunabakia Waswahili hapa. Wadengereko, Wazalamu, Wadigo, tutabakia wenyewe. Tutalizungumza hili jambo kindani. Kwa nini ulikenua? Tutakuja kuulizana, ni swala la muda tu.
Muulizane.
Kilichokuchekesha siku ni kitu gani? Tutaulizana inshallah.
Tarehe 1 nyinyi ndio wenyeji wa mchezo.
Kwanza nitumie fursa hii kutangaza. Maana nimeona sasa jambo hili tulifanye hivi hivi tu. Tukitoka hapa tuna mechi ya kombe la CRDB ambayo tutacheza na Cosmopolitan. Baada ya hapo tuna mechi na Namungo itakuwa away. Baada ya hapo tuna mechi na JKT ambayo itakuwa nyumbani. Baada ya hapo tunakwenda kwenye Kariakoo Derby. Mechi hii ya Kariakoo Derby tarehe 1 mwezi wa 3 itafanyika hapa New Amaan Complex. Haitafanyika Benjamin Mkapa. Kariakoo Derby tarehe 1 mwezi wa 3 mtakuja Guantanamo kutueleza haya meno mlioyatoa leo mliyatoa kwa sababu gani. Kwa hiyo tunzeni tu hii clip.
Hiyo ni confirmed hiyo.
Kwa mimi uniamini.
Mimi nakuamini sana.
Tarehe 1 mwezi wa 3 Kariakoo Derby itapigwa Guantanamo Bay, sio kule ambako mmekuzoea. Si mmemaliza kule nyie mmefurahi, sisi tumemaliza hapa leo. Tutakutana tarehe 1 mwezi wa 3. Yaani baada ya kuondoka leo hapa tutakutana tarehe 1 mwezi wa 3 Guantanamo
Ambacho hali kinakupa uhakika ni kuwafunga mara 6 mfululizo.
Hayo mambo muda wake haujafika. Nimekupa ratiba tu. Simempa ratiba huyo. Kwamba tarehe 1 mwezi wa 3 Kariakoo Derby itapigwa Zanzibar, Guantanamo Bay. Walichokipitia JS Kabylie na nyie mtakuja kukiona kwa macho yenu. Ni swala la muda tu.
Kwamba hasira zenu mnahamishia kwao.
Wanasema wana aura. Wenyewe walikuwa wanasema wana aura.
Atakuja Guantanamo, hakuna shida. Mwingine nani?
Mwingine yuko Chama is back.
Atakuja Guantanamo, hakuna shida. Kuna mwingine?
Libasse Gueye.
Atakuja Guantanamo.
Anapiga hapa Wanasema.
hakuna shida. Atakuja hapa tutaona anavyopiga. Hamna shida. Si tarehe 1 mwezi wa 3? Si mechi imekuja Zanzibar? Karibuni inshallah.
Ally, tuzungumzie pia performance ya Depu. Toka ameingia kikosini Yanga Sports Club ameonekana ni mtu ambaye na performance yake ni ya mwendelezo mzuri.
Wanapakimbia sana.
Hamkupategemea eh? Tarehe 1 mwezi wa 3 Kariakoo Derby itapigwa Zanzibar, New Amaan Complex. Officially na watangazia hapa. Officially tarehe 1 mwezi wa 3 Kariakoo Derby itapigwa Guantanamo Bay. Kaandikeni vizuri hiyo.
Yaani hiyo kauli yako kuna watu wengi sana watanungunika.
Waambieni tarehe 1 mwezi wa 3 mechi sio kule walikozoea. Mechi itakuja Guantanamo Bay na watakuja kutogea majibu ya Kiswahili sasa kilichowafanya leo wakawa Waarabu ni kitu gani?
Wanasema uwanja hawana bahati nao.
Ndo watakuja. Sisi mechi ya nyumbani itapigwa hapa Guantanamo. Leta swali lako.
Performance ya Depu ameonekana kuwa na performance nzuri sana tangu ametua Yanga Sports Club. Hii ina maana gani?
Matokeo yake? Bila. Katoka? Kudraw. Azam matokeo yake?
Azam
Msiba wengi. Azam kapigwa mbili.
Timu zote nne kutoka Tanzania.
Kutoka eh? Sio riski. Imekuwa na season mbaya msimu huu, lakini unajua ukifuatilia timu nne ambazo zimeshiriki mashindano haya, Singida nimeona wanafurahia. Yaani wamefanya sherehe kupata pointi zao 5 kwenye makundi. Nimeona Azam pia na wao wamefurahia kwamba wameshiriki kwa mara ya kwanza hatua makundi, wametolewa. Nimeona nani hawa Makolo wao nao wamefanya sherehe kabisa kupata pointi 5 kwenye hatua ya makundi. Kwa hiyo timu nne ukizitazama ni Yanga pekee tumepata simanzi, yaani kuto kufuzu robo finali. Wengine watatu wamefurahia kwamba ni sawa wao kutolewa hatua ya makundi. Sisi tumelipokea kama wakubwa, hatuna shida, na tunawaambia wote ambao wamefurahia leo tarehe 1 mwezi wa 3 mlango wa kuingilia utakuwa huu.
Na inatoa tathmini gani kwa maana timu zetu zimeshindwa kwenda robo finali zote?
Wa kutokea Tathmini za mtafute Hans Rafaeli. Atakupa tathmini nzuri. Huyu alikuwa anauliza kuhusu Depu. Depu amefunga goli 2 leo, moja penalty, moja la kichwa vizuri. Bado kuna kazi tumempa Depu ya kuifanya, atakuja kuifanya inshallah.
Ambayo ni ipi?
Vipi kuhusu Mzize?
Mzize bana alipata majeraha kwenye mazoezi ya mwisho na mwalimu akasema hakuna haja ya kumriski. Maana ametoka kwenye majeruhi alafu tena kajitonesha kidogo, tukimforce acheze maana yake jeraha linaweza likawa kubwa zaidi. Kwa hiyo tumemtoa kwenye mipango ya leo, kesho atakuwa kwa madaktari kuangaliwa check up tena, alafu tutawapa taarifa kama ni jeraha la kawaida au ni jeraha kubwa ambalo amelipata. Lakini profesa bana huyu anauliza maswali ya msingi. Nimeshauri kuuliza hali ya Pacome.
Ndio tulikuwa tunakuja lazima tuulize.
Pacome ameumia bega na tumezungumza naye hapo ndani, lakini hajapata shida kubwa. Sio shida kubwa kama bega labda, hapana, ni shida tu ya kawaida. Mwenyezi Mungu atamjalia kheri, maana yake tutakutana naye tena Guantanamo tukija.
Dabi yupo hiyo. Haina longolongo.
Dabi kutoka leo si bado wiki 2. Tutamkuta pia na yeye. Si mmesema Pacome ni mzee?
Tutamkuta hapa tarehe 1 mwezi wa 3, hakuna shida.
Na alipotoka hali ikaonekana kama Yanga wale kwaya hiyo.
Hatujapwaya, Pacome katoka, tunaongoza 1-0. Wameingia wengine, tumefunga magoli mawili, tumeshatubila. Kwa kila mtu ana mchango wake kwenye Yanga, hakuna ambaye timu inamtegemea. Kila ambaye ameingia kachangia, Boka ameingia kafunga. Kwa kila mtu ameweka jasho lake. Pacome kapambana kwa upande wake na wengine wamepambana pia, tumepata matokeo mazuri. Lakini alhamdulillah tumepata goli 3 leo kwa JS Kabylie, si jambo dogo eh. Pata 3 kwa JS Kabylie, lakini ndo umoja wa Arabu nyie huu.
Sisi watu wa
Ali yani.
Umeona kitu gani?
Au hawaelewi.
Ali wasije
Tough sana wapi bana, wewe wangefunga.
Wasije tena.
Wasije tena. Yani Al Ahly.